Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba hapa tuko katika episode hii ya 7 YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imeshamalizika yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Kwa hivyo cha kufanya ni kupakua application hiyo ya SMX app alafu kaenjoy simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo tunazitoa hapa Simulizi Mix. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 6 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Afande Mili mara baada ya kumpigia simu afande mwenzake aje pale kwenye nyumba ya Bwana Benson, walimchukua Afande Stella na kisha kumpeleka hospitali. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 7. Ndani ya msitu wa Kazimzumbwi Kisarawe Pwani, na ilikuwa ni saa 8 dakika 45 za usiku. Watu wapatao 13 wote wakiwa watupu kabisa pasipo miili yao kuwa na mavazi yoyote, walikuwa wanazunguka mti mmoja mkubwa, na huku kwenye viganja vyao vya mikono walikuwa wameshikilia vijinga vya moto. Vilikuwa ni vijinga ambavyo vilikuwa vinaleta nuru ya mwanga mahali hapo. Hawakuwa tu wanazunguka bure, bali nyimbo nzuri zilizokuwa zinatokana na sauti zao za kuvutia zilikuwa zinalifanya eneo hilo kuchangamka, wakati wakiendelea tu kuzunguka huko kusikokuwa na idadi. Mara mwanaume ambaye alikuwa na umri mkubwa aliyekuwa mbele kabisa ya watu hao 13 alisimama mara baada ya kufika sehemu ya mbele ya mti ule mkubwa. Wale wenzake wote walisimama wakajisogeza nyuma yake na kumfanya yeye awe mbele, akawageukia. Mara baada ya kuwageukia watu wale wakainamisha vichwa vyao chini kutengeneza salamu ya heshima kwa mtu huyo, naye akainamisha pia kichwa chake chini kuipokea heshima ile, na kisha wakasimama sawasawa mara baada ya heshima hiyo. Habari za mchana, alitoa salamu ile ambayo iliibua minong'ono ya chini chini, na huku wengine walikuwa wanacheka chini chini pia. Vipi, mbona mnashangaa? Na vipi mbona hamuitikii salamu yangu pia? Aliuliza vile mtu huyo, na huku alikuwa analijenga tabasamu pana usoni mwake. Tunashangaa hiyo mchana, walijibu vile, na huku vile vicheko vya chini chini kwa baadhi yao vikiwa vinajidhihirisha dhahiri kabisa. Aliacha tabasamu kabla ya kuzungumza tena. Nimewasalimia kwa salamu ya mchana kwa sababu ndio muda ambao kwetu tunajidai. Ama naongopa wanazengo, alizungumza vile, na kisha wote walijibu kwamba ni kweli. Haya, itikia ni salamu yangu sasa. Wakaitikia wote. Vizuri tu. Vizuri. Sasa tusikilizane. Walianza kurudisha ukimya taratibu taratibu, na hatimaye wote kubaki kimya kabisa. Akaendelea kuzungumza kukiwa kimya kabisa. Kama waziri mkuu wa ngome hii ya mambo ya hovyo na ya kusikitisha. Alitulia mara baada ya kuvipokea vicheko kwa wenzake waliokuwa wanamsikiliza. Mbona sasa mnacheka vipi? Ama hukuwa kuna mambo ya hovyo na ya kusikitisha? Aliwauliza vile mara baada ya vicheko kuisha. Kauli ile iliongeza tena kicheko kwa watu wale. Na haya bwana, napenda kuwakaribisha katika kikao hiki cha mwanzo kabisa tangu mwaka uanze, na ninaona kuna sura ngeni hapa, sio ameshakula kiapo, lakini wacha kwanza rais atakapokuja yote yataweza kufanyika. Naomba tutulie, rais yuko tayari kuja muda wote kutoka sasa hivi. Utaratibu ni ule ule, atakapofika tunamshangilia kwa nyimbo za kishujaa. Sawa sawa? Sawa mkuu. Wote waliitikia vile kwa pamoja. Basi mwanaume yule mara baada ya mazungumzo hayo aligeuka kule upande wa mti, alisimama na kisha alisimama kikakamavu kabla ya kujipindisha kidogo. Alitoa heshima kwenye ule mti na kisha akarejea kusimama kama ilivyokuwa awali. Mkuu wetu, kiongozi wetu, wafuasi wako wako tayari kukusikiliza kwa utiifu mkubwa sana na kukaribisha kiongozi wetu. Karibu sana. Akainama kutoa heshima mara baada ya kauli ile. Mara ghafla upepo ukaanza kuvuma. Ulikuwa na upepo mkali sana uliosababisha vile vijinga vya moto kuzima kabisa. Vilizima vyote kwa pamoja bila kubakisha hata moshi wala alama yote iliyoonyesha kwamba kulikuwa na moto kwenye vijinga hivyo. Giza zito ndilo lililokuwa limetawala. Mara sauti nzito mithili ya simba akiwa na unguruma, sauti iliyotetemesha tumbo la kila mmoja mahali hapo ikatawala. Sauti ile ilidumu kwa muda wa takriban dakika nzima ikiwa nafukuza ule upepo. Baadaye ukimya wa muda mrefu ulitawala na hali ikarejea kuwa kama awali. Ndipo sasa vile vijinga vya moto vilivyopo viganjani mwa kila mmoja vikarejea tena kuwaka kama ilivyokuwa mwanzo. Mabibi wawili walitazama na nyuso zao, na huku mmoja alikuwa anaonyesha kustaajabishwa sana na tukio hilo. Mwenzake aliacha tabasamu na huku alikuwa anatikisa kichwa, Ilikuwa ni kichwa cha kuonyesha heshima kwa hilo ambalo lilikuwa limetokea. Mabibi hao walikuwa ni Bimsham pamoja na mwenzake rafiki yake Bimpalange, ambaye huyo katika chama hicho alikuwa ni mgeni kabisa. Naangalia mbele. Bimpalange aligeuza uso wake mbele mara baada ya kauli hiyo kutoka kwa shoga yake mwenyeji wake. Akashangaa sana mara baada ya kukutana na kitu ambacho hakuwa anakitegemea kabisa. Lilikuwa ni jitu lenye mapembe na huku lilikuwa na muonekano wa kutisha barabara, likiwa limeketi kwenye kiti chini ya ule mtu wa mbele yake. Mara masikio yake yalipokea sauti za wenzake mahali pale wakiwa wanamsifia mkuu wao huyo. Na utawale milele ewe Kobe. Na utawale milele ewe Kobe. Ewe Kobe. Kobe juu. Alipogeuza uso wake kwa Bimshamu alikutana na tabasamu tu. Aliinamisha uso wake na kisha kuipeleka midomo yake karibu na sikio la Bimpalange, akaifunua midomo hiyo na kuanza kuzungumza. Na hisia nimewakubali. Na ni kweli kabisa una haki ya kuendelea kubaki kwenye chama hiki ili hali umehamia mjini. Yaani intro yenu tu sio ya kitoto. Je, yaliyomo ndani hatakuwaje? Alizungumza pale Bimpalange na kwa alikuwa anamuonyesha kongole Bimshamu. Bimshamu aliacha tabasamu mara baada ya kauli ile kutoka kwa mgeni wake. Tuendelee kumsikiliza mkuu. Waligeuza uso wao mbele. Haya, inatosha sasa. Inatosha. Alizungumza pale waziri mkuu akiwataka wabaki kimya kutoka kwenye nyimbo za kumsifu kiongozi wao. Ukimya ukatawala. Naam. Karibu sana mkuu. Wanachama wako tayari kabisa kuweza kukusikiliza. Lile jitu la kutisha pale chini likaanza kuzungusha macho yake kuangaza huko na kule, kuruhusu jicho lake kumfikia kila mmoja. Mpenzi msikilizaji, jitu hilo kwa namna ambavyo lilikuwa likitisha, ingekuwa ni vigumu sana kama ungekutana nalo katika dunia ya kawaida ukaambiwa ndiye yeye. Lilikuwa ni tofauti kabisa, lakini alikuwa ndiye yeye Kobe, kijana ambaye kwa nguvu ya ushawishi na uongeaji aliyokuwa nao alikabidhiwa ujumbe wa nyumba 40 wa kijiji ambacho alikuwa anaishi, pasi na kujua kwamba kazi hiyo amempatia kijana ambaye usiku anabadilika na kuvaa muonekano huo wa kuogofya kweli kweli. Sidhani hata kama wangejua wangethubutu kumpatia nafasi hiyo ya chini katika uongozi wa kijiji, au ndio ile ya mchawi mpatia mtoto wa kulele. Na wapi? Mimi kama siwezi kabisa kuthubutu kufanya kama hivyo. Yaani mchawi nimpatie mwanangu amlee? Hapana, huko ni kumpatia mcheze kabisa. Basi jitu hilo lilipofikisha macho yake kwa Bimpalange liliagandisha pale. Likaacha tabasamu. Karibu sana mgeni, na unaweza kujitambulisha. Bimpalange aliacha tabasamu fulani lililokuwa linaonyesha dhahiri moyo wake ulibeba uoga pamoja na hofu. Akaanza kuzungumza. Mimi naitwa Halima Zuberi Mpalange, lakini jina ambalo natambulika nalo sana ni Bi Mpalange. Ni jirani yake na Bimshamu hapa. Nimeamua kuja kujifunza mengi kutoka kwenu. Karibu sana. Makofi ndiyo yaliyofuata mara baada ya kauli hiyo. Ukimya mfupi uliotawala kabla ya Kobe kuendelea kuzungumza. Hiki ni kikao cha kwanza kabisa ndani ya mwaka huu, lakini naomba kiwe kikao kifupi kuliko vyote tulivyowahi kuvifanya hapo kabla. Alinyamaza kidogo akiwa anawatazama wafuasi wake akiwaacha kwenye maswali, na kisha aliendelea kuzungumza. Usiku wa kuamkia jana nilikuwa na kikao cha watu watatu, mimi pamoja na Mshamu na Kitoi. Alinyamaza tena na kuyaruhusu mate yake yapenye kinywani mwake, na kisha aliendelea kuzungumza. Kikao hicho kimeamua maamuzi magumu mno, na katika maamuzi hayo kuna ambayo ndiyo yamenisababishia usiku huu niitishe kikao nizungumze na nyinyi. Wote walikuwa kimya tu, wanaendelea kumsikiliza yeye tu. Aliendelea kuzungumza. Kwanza, awali ya yote nipende kuwakaribisha kwa niaba ya Bimsham. Bimsham mwenyewe aliachia tabasamu mara baada ya kutajwa jina hilo kwenye hafla hii fupi ya kutandika nyama asilia kabisa. Lini hiyo? Mnavyopenda nyama sasa nye. Wote wakaangua kicheko mara baada ya kauli ile. Ni kesho kutwa, siete Bimshamwe? Ndiyo mkuu. Ehe, itakuwa ni kesho kutwa. Nadhani mwenyewe hapa atatoa taarifa rasmi kabisa ya nini kitakacholiwa na idadi ya kiasi gani na itakuwa ni kwa lengo gani. Wacha kwanza niendelee na hili jambo la umuhimu ambalo kila mmoja anahitajika katika upambanaji. Watu walibaki kimya kumsikiliza tu, na Kobe aliendelea kuzungumza. Kama awali nilivyosema kwamba niliweka kikao na Kitoi hapo pamoja na Msham pale. Kikao hicho kilikuwa na jambo la Kitoi pamoja na Msham, na la Mshamu ni hilo ambalo ni rahisi kutekelezeka kwa 100%, liko tayari. Lakini kwa upande wa Bikitoi ndio kuna shida kidogo, na ni mara baada ya mambo kadha wa kadha kutokea ambayo muda huu sitoyataja, lakini kuna siku nitawaonyesha wenyewe muone. Kiufupi ni kwamba binti wa Kitoi ambaye nadhani hata kuna kikao kimoja hapa miaka 7 nyuma huko tuliwahi kumjadili, mnakumbuka eh? Wengine waliitikia wakionyesha walikuwa nakumbuka, na wengine walionekana kwamba walikuwa hawakumbuki kabisa kikao hicho.
Lakini hilo halikumzuia Kobe kuendelea kuzungumza. Binti huyu alikuwa na jeuri sana, yani mara kibao mambo anayomweleza mamake afanye alikuwa hataki. Akaidhihirisha jeuri yake mara baada ya kuingia kwenye mahusiano na kijana mmoja ambaye huyu kijana pia wazazi wake tulishawahi kuwafanya kitoweo hapa. Mambo yetu yalisimu najua tena. Wote wakajikuta wakiwa wanaangua vicheko mara baada ya kauli hiyo ya Kobe yenye utani fulani hivi. Sasa mara baada ya mimi kuzipata taarifa hizo, ikabidi nimuelekeze Kitoi amwambie binti yake achane kabisa na penzi hilo. Na hivi mtu tumemuulia wazazi wake, alafu leo hii tukubali binti kutoka kwetu yaingie naye katika mahusiano kweli? Nikasema kwamba hapana. Sasa yalifanywa ya kufanyika, wawili hawa wakatenganishwa kweli kimazingara. Lakini kosa ambalo alilofanya mama yetu Bi Kitoi hapo, ambalo kila siku nitamlaumu, ni kumwacha yule kijana awe hai. Lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo leo hili linaumiza kichwa changu mpaka mimi namna ya kulitatua. Ni kosa kubwa sana ambalo leo hili linaniumiza sana kichwa changu na napata shida sana namna gani ya kulitatua. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, tumeshampiga zongo binti huyu wa Kitoi na tunaitumia nafsi yake kuiendesha katika harakati za kumwangamiza huyo mwanaume. Nafsi yake tumeipachika ndani ya kiwiliwili cha mwanamke mwingine kabisa, ambaye huyu ni mpenzi wa huyo bwana kwa sasa. Tumewatumia wote wawili hawa, yani binti wa Kitoi pamoja na huyo mwanamke wa huyo bwana mdogo. Tumeshampeleka katika pori la mauti lililopo Boga huko. Alinyamaza Kobe na kuyaruhusu mafundo ya mate yapite kwani mwake na kisha aliendelea. Ni tayari yupo kwenye shabaha, lakini cha ajabu ni kwamba kila tukimtafuta ndani ya lile pori haonekani. Lakini tukiwa nje tunamuona vizuri tu. Yeye pamoja na yule binti ambaye tumemtuma wote tunawaona. Sasa hali hii inasababisha tushindwe kumwamuru kisawasawa huyu tuliyemtengeneza. Nachelea kusema kwamba tumeshindwa, halafu mbaya zaidi ni kwamba ikifika siku 7 bado tujamwangamiza, basi atagundua yuko sehemu gani. Niwaambie kitu tu, sasa hivi anajiona yuko ndani ya jumba la kifahari. Sasa zikifika siku 7 adhima yetu haijakamilika, basi atagundua kwamba yuko ndani ya pori. Na kitendo cha kugundua mahali alipo ndio udhaifu wetu wa kwanza kabisa, na ndio ushindi wake mkubwa sana utakapoanzia. Alinyamaza akiwatazama wafuasi wake kabla ya kuendelea kuzungumza. Mmoja kati ya wasemaji aliwahi kusema kwamba ukiona paka akakubali kulala chali, anza kuomba ruhusa kazini. Sasa tutafanyaje kukabiliana na hili ili kusudi hawa kuomba ruhusa kazini tusiwe ni sisi? Watu walikuwa kimya kabisa wakiwa wanamsikiliza kwa makini sana kiongozi wao. Vichwa vilikuwa vinawagonga kweli kweli. Kitendo cha kusikia kiongozi wao alikuwa anazungumza kwa kinywa chake kuhusiana na ugumu wa kazi hiyo aliyokuwa akielezea kiliwafanya vichwa vyao viwagonge wote pia. Tangu aanze kumfahamu kiongozi wao huyo Bwana Kobe, hakuna jambo lolote walilowahi kusikia wala kuona likimshinda. Iwaje sasa jambo kama hilo nakiri mwenyewe kwamba lilikuwa linamshinda? Hakika ni kweli kabisa, ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli. Kwa nini kazi hiyo ni ngumu? Tutajua tu. Tuendelee kufuatilia mkasa huu wenye kila sababu ya kukufunza namna ya kuishi na watu pamoja na kufanya maamuzi sahihi wakati ukiongozwa na hisia kali za mapenzi. Kumbuka kwamba huyu kijana anayezungumziwa hapa ni Benson mwenyewe, ambao wao wanamfahamu kwa jina la Juma. Sijajua kuna uhusiano gani wa jina la Juma pamoja na Benson, lakini naamini mwandishi anayo majibu katika sehemu zinazofuata. Vile vile kumbuka kwamba kule ndani tumemwona Stella akiwa katika hali mbaya, lakini tunapata kufahamu kupitia maneno ya Kobe mwenyewe kwamba Stella mwili wake umetumika huku nafsi ya Mwanalipi ikiwa ndani yake, ambaye amemchukua Benson ili kumpeleka ndani ya pori. Ni ipi hatima ya Benson? Na ni vipi kuhusu vyeti vyake, atafanikiwa kuvirejesha mikononi mwake? Tunaendelea na simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelini. Kobe alibaki kimya tu akiwa anawatazama wafuasi wake tayari kwa kupokea mawazo yao. Kila mmoja aliinamisha uso wake chini akijaribu kutafakari wazo ambalo hilo litampendeza mkubwa wao huyo. Mara baada ya muda kidogo alinyosha mkono mwanaume mmoja kati ya watu wale. Watu waliyegeuza macho yao kumtazama. Kobe alimpatia ruhusa ya kuzungumza. Akajisogeza mbele karibia na kilipo kiti cha Kobe. Aliinamisha kichwa chake chini ishara ya kutoa heshima. Kobe alipokea heshima ile, alisimama sawasawa na kuendelea kuzungumza. Mkuu, mimi nilikuwa na pendekezo moja. Naomba kama itakupendeza kila mmoja ashiriki kwenye kupambana naye. Naamini hakuna atakayeshindwa tukiwa na nguvu moja. Kwa hivyo cha msingi ni kuunganisha nguvu tu. Ni hilo tu wazo langu mkuu. Alitoa heshima na kisha kurejea pale ambapo alikuwa amesimama awali. Makofi makubwa kwa wenzake ndiyo aliyofuata. Basi wakaja wengine na wengine kutoa maoni yao mpaka wote walimalizika kutoa maoni yao. Na mara baada ya kumaliza kupokea maoni, Kobe akajikoza tayari kwa kuendeleza mjadala huo. Wote walibaki kimya. Alianza kuzungumza tu.
Nashukuru sana kwa maoni yenu, hakika ni mazuri, na kupitia maoni yenu nimepata kitu ambacho naomba ndio kiwa hitimisho letu siku ya leo. Alinyamaza mara baada ya kuzungumza hayo, na uso wake alikuwa anautazamisha huko na kule kuwatazama wafuasi wake. Aliyaruhusu mafunda kadhaa ya mate yapenye kooni mwake. Mara baada ya zoezi hilo akaendelea kuzungumza zaidi. Kwanza ni kuamrisha Mshamu. Alizungumza vile na huku alikuwa anayatoa macho yake kwa Bimshamu. Ile shughuli yako ifanyike kesho. Kwa nini nasema kesho? Ni kwa sababu ya uchache wa siku zilizobaki kuelekea kupambana na tatizo hili ambalo tuko nalo. Alinyamaza kidogo na kisha kuruhusu macho yake amtazame kila mmoja katika wafuasi wake aliyokuwa anazungumza nao, na kisha aliendelea. Nataka kila mmoja wetu atoe kafara ya mtu mmoja muhimu katika familia yake kwa idadi yetu ya watu 12. Ukiachana na mgeni tutapata kafara 12. Kuanzia kesho kutwa tutakuwa tukichinja hizo kafara ndani ya lile poli, watatu watatu kila siku. Kwa hivyo tutatumia siku ngapi? 4. Ewa. Tukimaliza hizo siku 4 sasa, kwa nguvu ya kafara hizo ambazo tutakuwa tumezitoa kwa mioyo yetu yote, basi lazima itatupatia majibu tu. Hapo tutakuwa tumeishinda vita hiyo kwa wepesi mno. Sijui mnanielewa? Ndiyo mkuu, watu waliitikia vile. Haya, nataka kila mmoja sasa niambie atamtoa nani kafara ili kukamilisha swala hilo. Basi kila mmoja alisimama kwa shangwe kabisa na kutaja aina ya kafara ambayo ataitoa ili kusudi kushirikiana na wenzake kulifanikisha swala hilo. Wapo walioahidi kutoa watoto zao ambao ndio nguzo za familia. Wapo walioahidi kuwatoa kafara mama zao, baba zao na wengine ambao bado hawakubahatika kuwa na watoto. Waliahidi kutoa watoto wa ndugu zao ambao walikuwa wanawapenda. Bimshamu yeye aliahidi kumtoa mjukuu wake Mwazani katika tukio hilo, na kwa Bikito yeye aliahidi kumtoa jirani yake ambaye huyu alikuwa anamsaidia katika hali mbalimbali ikiwemo kula pamoja na mavazi. Kobe kwa furaha akazipitisha kafara hizo, na huku mwanzo kabisa alikuwa anapitisha kafara hiyo akiwapendekeza Bimshamu pamoja na Bikitoi. Makofi mengi yalilipuka ndani ya mji huo wa kichawi. Bimpalangi akajikuta akiwa anafurahia sana uwepo wake mahali hapo, na alifurahishwa sana kweli na ushirikiano wa chama hicho. Akaweka ahadi kwamba naye pia atajiunga na chama hicho. Kilichofuata mara baada ya hapo ni Bimshamu kupewa nafasi ya kutambulisha shughuli yake na utaratibu wote ukiwemo muda wa kuanza kwa sherehe hiyo. Mara baada ya hapo sasa Kobe alivunja kikao na kisha kuisha zake. Wengine nao waliondoka mara baada ya kupata ruhusa ya kufanya hivyo kutoka kwa waziri mkuu. Saa 1 za asubuhi, mlio wa simu iliyokuwa inaita kwa fujo ulipenya katika masikio ya Benson ambaye alikuwa juu ya kitanda kirefu kilichokuwa na godoro kubwa ya futi 6 kwa 6 akiwa anavuta usingizi tu. Aliyafumba macho yake na kisha kuangaza juu, kwa kuwa ilikuwa hayana miwani muda ule, kwa alishindwa kabisa kuona vizuri. Akaanza kupapasisha papasisha mkono wake juu ya godoro ambalo alikuwa ameulaza mgongo wake. Alifanikiwa kuipata miwani ile bila kupoteza muda. Haraka haraka akaipachika miwani ile katika macho yake. Aliyatoa macho pima kabla ya kujiinua na kuketi. Akaliondoa shuka ambalo alikuwa ameufunika mwili wake. Ndipo sasa alipojigundua kwamba alikuwa mtupu kabisa bila nguo yoyote ile ndani yake. Akalirejesha haraka na huku alikuwa anazishusha pumzi kwa nguvu. Aligeuza uso wake kule kulipokuwa kukitokea kelele za simu. Aligundua kwamba ilikuwa ni simu yake ambayo hii ilikuwa imelazwa juu ya dressing table ndefu iliyokuwa karibu na kitanda hicho ambacho alikuwa amekikalia. Akaonyosha mkono kuichukua, akaisogeza karibu na uso wake. Aliganda akiwa anaitazama tu kwa makini namba ambayo ilikuwa inaingia katika simu ile. Kichwa chake bado kilikuwa kinaendelea kupata moto juu ya mahali hapo pageni kabisa ndani ya macho yake alipokuwa. Akapokea moto mwingine katika kichwa chake na kumfikiri mmiliki wa namba ile iliyokuwa inaingia ndani ya simu ile alikuwa ni nani. Hakuwa anaijua kabisa namba ile kwa sababu iliingia bila kuonyesha jina lolote lile. Aliamua bofya kitufe cha kuruhusu kuipokea simu ile. Alipokea na kisha kusogeza karibia na sikio lake. Alibaki kimya tu akiwa anasikilizia sauti ya mpigaji, huenda kang'amua lolote lile kutokea kwenye sauti ya mpigaji. Ndipo sasa akasikia sauti. Halo? Sauti nzito ya kiume ilipenya masikioni mwake Bwana Benson. Halo, nani mwenzangu? Naitwa Beka, yule dereva wa gari ambaye ulipanda jana. Kabla hajamaliza Benson akamkatisha pale pale. Yule ambaye nilipoteza begi langu katika gari yake ndio kiongozi, ndiye mie. Ehe, niambie kaka. Alizungumza vile Benson, na huku alikuwa na shauku ya kumsikia huyo dereva alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Bwana, lile begi limepatikana. Tumekutana na cheti cha form 4, cheti cha chuo na cha kuzaliwa. Sasa sijui ndio vitu pekee ambavyo vilikuwepo kwenye begi hilo. Ah, ndio mmeviona hivyo tu basi? Ndio kiongozi. Kwani kulikuwa na kingine pia? Kulikuwa na cheki ya benki, hamjakutana nayo hiyo? Cheki ya benki sio rahisi kuikuta kusema kweli. Yule muhuni hawezi kabisa kuiacha.
Basi sawa, hata hivyo nashukuru sana, maana ndio vitu ambavyo kwangu ni vya muhimu sana kuliko hivyo ambavyo vimepotea. Nije sasa kuvifuata wapi bro? Kwani wewe sasa hivi uko wapi? Hapa nilipo nipo Ilala. Alizungumza vile Benson, na huko alikuwa ana uhakika kabisa na mahali ambapo alikuwa. Ilala ipi, Boma au? Hiyo hiyo kaka. Basi mimi niko Keko hapa naelekea Tandika. Ukipita muda hivi nitakucheki kupitia nambari hizi hizi, alafu nitakwambia niko wapi uje uchukue. Kwa hivyo begi unalo hapo au? Ninalo kwenye gari hapa hapa. Basi sawa kaka, natanguliza shukrani sana. Usiwaze bro. Basi poa mida. Sawa kaka. Simu ilikatwa. Benson mara baada ya kuigandua simu ile sikioni mwake akanyanyua mikono yake juu na huku alikuwa anaonekana kuwa na furaha kidogo. Aliachia simu hiyo juu ya godoro, lakini ghafla furaha yake ilikatika mara baada ya kutambua yuko sehemu ambayo alikuwa hata hajui kabisa yuko sehemu gani. Na humu ni wapi sasa? Akajiuliza swali, na huku alikuwa anaitoa simu yake kitandani. Aligandisha uso wake kutafakari namna ambavyo alikuwa amefika ndani humo. Kumbukumbu yake ilisha pale ambapo mara baada ya kutoka ndani mwake na mwanadada Stella waliingia ndani ya benzi hivi. Kila ambapo alikuwa anajaribu kukumbuka mara baada ya hapo kuliendelea kitu gani ama alielekea wapi, hakuwa anakumbuka chochote kile Benson, maana usingizi nao haukumchukua muda mrefu. Ulimvaa dakika chache tu mara baada ya kuingia kwenye gari hilo. Akajiachia sonyo tu, akajaribu kuangaza tena vizuri ndani ya chumba hicho ambacho kilionyesha alikuwa ndani ya jumba la kifahari, lakini hakuna chochote kilichoweza kumsaidia kukumbuka namna ambavyo alivyokuwa ameingia chumbani humo. Akajisogeza pembeni mwa kitanda na kuliondoa shuka katika mwili wake, akaliacha kitandani hapo, na kisha alitoa miguu yake sakafuni na kushuka kitandani hapo taratibu. Alisimamisha nyayo zake sakafuni na huku alikuwa anaruhusu macho yake kupekua ndani ya chumba hicho. Ndipo sasa alipoziona nguo zake zikining'inia nyuma ya mlango, akaanza kuzipiga hatua kuzisogelea. Wakati ule ule Benson akiwa anaendeleza hatua zake kuzifuata nguo zake hizo katika eneo hilo, pale pale pia kulikuwa na mwanaume mwingine mwenye umri wa makamu akiwa anapasua miti kwa lengo la kuchoma mkaa. Mwanaume huyo akaliachia shoka na kubaki amedoa tu akiwa anamtazama Benson. Huyu ni binadamu ama? Akawa anajiuliza vile maswali na huku alikuwa anaendelea kumtazama tu. Macho yake mwanaume huyo yalimshuhudia Benson akiwa mtupu kabisa bila nguo yoyote. Alikuwa anazielekea nguo ambazo zilikuwa zimetundikwa kwenye moja kati ya tawi la mti mdogo mbele yake. Mungu wangu. Mwanaume huyu alijisemea vile na huku alikuwa anaamua kujificha nyuma ya ule mti ambao alikuwa anaukata. Alijificha na huku alikuwa anaruhusu uso wake kuangaza kule ambako Benson alikuwepo, ambapo kulikuwa na eneo la porini kabisa lililokuwa limefyekwa kidogo na kuachwa wazi. Cha ajabu ni kwamba Benson yeye alikuwa haoni yote hayo. Macho yake alimwambia kwamba yuko ndani ya chumba kilichokuwa na muonekano wa kifahari, lakini kiuhalisia ni kwamba alikuwa porini kabisa. Mwanaume yule alikuwa anazidi kumtazama Benson kwa macho ya mshangao. Bila kujua lolote, Benson alianza kuzirejesha zile nguo ndani ya mwili wake. Mara baada ya kuzifikia, alifanikiwa kuzirejesha zote nguo zile. Aligeuka nyuma na kisha kuzipiga hatua kurejea kule kitandani. Akakifikia kitanda na kuanza kuhangaika kupanda kwa lengo la kuichukua simu yake ambayo hii alikuwa ameiacha juu ya godoro. Wakati Benson akiyafanya hayo yote, yule mwanaume kule ambako alikuwa amejificha na huko alikuwa anamtazama, alimuona Benson akiwa anakuya juu ya mti. Aliendelea tu kumtazama kwa mshangao asielewe kabisa dhamira yake ilikuwa ni ipi. Benson alifanikiwa kuichukua simu yake na kuikamatia mkononi mwake. Alishuka pale kitandani na kuchukua viatu ambavyo vilikuwa vunguni mwa kitanda hicho, akaviingiza miguuni mwake, akazipiga hatua kusogelea mlango, akaufikia na kisha kufungua mlango ule. Akatokelezea sebuleni ambako alikutana na samani za kifahari zilizokuwa zimejimwaga sebuleni hapo. Aliganda akiwa na staajabu tu. Stella, aliita vile kwa sauti Benson iliyobeba utulivu, na huku bado macho yake yalikuwa yanatazama mandhari ya sebuleni hapo, lakini kulikuwa kimya tu. Hakuna sauti yoyote aliyokuwa amejibu kuita kwake. Kitu pekee ambacho alikuwa anakisikia ilikuwa ni sauti ya wadudu pamoja na ndege tu. Hakutaka kabisa kujihoji kuhusiana na sauti hizo ni wapi zilikuwa zinatokea. Akaita tena huku alikuwa anauelekea mlango mwingine kati ya milango miwili ambayo hii alikuwa anaiona mbele ya macho yake. Aliita tena jina la Stella, lakini bado ilikuwa ni kimya. Aliufikia mlango huo na kisha kufungua. Alikutana na bafu, akajitoa na kisha kufunga mlango ule na kuelekea mlango mwingine tena. Aliufungua mara baada ya kufikia, huku alikutana na mandhari ya nje. Akatoka na kisha kufunga mlango ule. Alisimama na kisha kutazamisha uso wake kwenye barabara nyembamba ambayo hii ilikuwa na nyasi fupi fupi iliyopita mbele ya mlango ule ambao alikuwa amesimama. Ilikuwa ni karibu kabisa na pale ambapo alikuwa amejificha mwanaume yule ambaye alikuwa anamtazama yeye, na wala hakukuwa na mlango wa nyumba ya kifahari kama ambavyo alikuwa anaona mwenyewe Benson.
Ilikuwa ni njia ya kutokea na kuingilia ndani ya pori hilo ambalo kwake alikuwa anaona kama ni jumba la kifahari hivi. Miti miwili ukiwemo ule ambao ulikuwa umejificha mwanaume yule ambaye alikuwa anamchungulia Benson sambamba na mti mwingine ilimfanya yeye awe katikati na kujiona yuko mlangoni kabisa. Akajitoa mlangoni hapo na kisha kuifuata barabara hiyo. Yule mwanaume alibaki ameduaa tu akiwa anashangaa ni mtu aina gani huyu aliyethubutu kulala porini, na sio porini tu bali ni pori lililokuwa na wadudu wa kutisha kama vile chatu pamoja na tandu. Hamasa ya kumfuatilia mtu huyo ikamjia. Alinyakua shoka lake na kisha kulitoa begani mwake, akaanza kuzipiga hatua na kumfuata Benson. Benson bila kujua kwamba alikuwa anafuatiliwa nyuma yake, aliziendeleza hatua zake kuifuatisha barabara hiyo ambayo hakukuwa na nyumba yoyote aliyopishana nayo tangu alipotoka kwenye pori hilo ambalo kwake alikuwa anaona kama ilikuwa ni nyumba la kifahari. Yule mwanaume sasa, wakati akiendelea tu kumfuatilia Benson, kuna akili mpya ikaingia katika kichwa chake, na huku akiwa anaendelea kumfuatilia Benson akaingiza mkono wake mmoja ndani ya suruali yake ambayo hii ilikuwa imefubaa kwa rangi ya uchafu. Alipouchomoa mkono huo ulikuwa umekamatia simu, na huku akiwa anatembea akaanza kutafuta tafuta kwenye majina ambayo alikuwa amehifadhi kwenye laini ya simu ile. Alipokutana na jina la mjumbe akaliweka kwenye shabaha ya kupiga. Akanyanyua simu ile na kuiweka katika sikio lake mara baada ya kupiga nambari ile. Wakati simu hiyo ikiita kwenye sikio lake, macho yake yalitoka kwa Benson na kumwona akiwa amesimama. Aliwahi kujificha mara baada ya kumwona yupo katika harakati za kugeuka nyuma. Hata Benson alipogeuka nyuma pia tayari mwanaume huyu alikuwa ameshajificha. Sasa kutakuwa ni wapi huku? Stella amenileta wapi mimi? Benson alikuwa anajiuliza vile, na huku alikuwa ananyanyua simu yake na kuipeleka karibu na uso wake, akaanza kutafuta namba za Stella katika simu ile. Wakati Benson akitafuta namba hizo za Stella, yule mwanaume pale alipojificha simu yake ikiwa sikioni mwake ikiita, ikafanikiwa kupokelewa pia. Mjumbe Kobe, habari za asubuhi? Ni njema kiasi. Bwana, nilikuja zangu huku porini kukata mkaa. Pori la boga huku bondeni kabisa, kama nataka kurudi Masaki huku. Sasa nimekutana na sijui mchawi huyu, yani kwa macho yangu nimemuona akiwa uchi kabisa juu ya mti, na baadaye anavaa mavazi ambayo aliyapachika kwenye tawi la mti. Yani kila siku tunalalamika kijiji chetu kina wachawi wachawi. Sasa huyu leo nimemuona kwa macho yangu mawili kabisa. Atakuwa alichelewa kuondoka tu na wenzake huyu. Ndio na mimi nashangaa mjumbe. Bado yupo hapa, sijui kanasa huyu, maana namuona akiwa anahangaika hangaika tu hapa. Unakuja we mwenyewe? Tutamweza peke yetu wawili, sio tukamchukua na mzee Kilonzo pia yule mganga pale bondeni. Haya basi sawa. Mimi nakusubiri ufanye haraka bwana, tumdhibiti kabla hajaondoka. Lolote itakalotokea mimi nitakuwa nakufahamisha ndugu yangu. Haya sawa sawa. Alikata simu ile ambayo alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini iliyokuwa inasindikizwa na pumzi fulani hivi kama aliyekuwa anatoka kukimbia. Akairejesha tena mfukoni mwake na kuyarejesha macho yake kule ambako alikuwa amesimama Benson. Benson wakati ule alikuwa anaisikilizia tu simu ambayo alikuwa anaita kwenye sikio lake pia. Stella akiwa bado tu anaugulia maumivu ndani ya mwili wake akiwa amelazwa kitandani ndani ya hospitali ya Amana mara baada ya kufikishwa hospitalini hapo na Afande Mili, simu yake ilikuwa imewekwa pembeni yake kitandani hapo ikaanza kunguruma. Mili aliyokuwa amesimama pembeni ya kitanda hicho akiwa anaimarisha ulinzi aliusikia vizuri kabisa mungurumo huo. Ndipo sasa aliyetoa macho yake kitandani hapo na kisha kukutana na simu iliyokuwa inaita. Bila kujiuliza mara mbili mbili akautoa mkono wake kwenye simu hiyo na kuikamatia mikononi mwake. Alikutana na namba ngeni kabisa ikiingia ambayo haikuwa imehifadhiwa kwenye simu ile. Alibaki tu ameikodolea macho akijiuliza apokee simu ile ama ipoteze, lakini maamuzi aliyomjia mwishoni na kuipokea simu ile. Alipokea simu ile. Halo Stella, vipi, uko wapi? Swali hilo likapenya kwenye masikio ya Mili mara baada ya kuitoa simu yake sikioni mwake. Alitoa simu ile na kuitazama kwa makini nambari ile, kisha akarudisha tena sikioni mwake simu ile. Sorry, ni nani? Benson, mimi Benson. Akaizungusha macho yake kutengeneza pozi fulani hivyo mara baada ya jibu hilo. Huyo alikuwa ni Benson, na simu hiyo ilikuwa inapigwa kutokea kule ndani ya pori, wakati mwanaume yule aliyempigia simu mjumbe na kumweleza kuhusu unasaji wa mchawi kijijini kwao alikuwa anaendelea tu kumtumbulia macho kwa kujificha pia. Oh Benson, vipi, uko wapi? Ndio hata mimi nashangaa ni wapi, sijui huku ambako ulinipeleka. Kwani wewe uko wapi? Jamani, mimi si nilikuacha nyumbani kwako ama? Hapana, walinitoa ndani na kuniingiza kwenye benzi. Sasa sijui ulinipeleka wapi, maana nimelala na amka najikuta niko huku kwenye hile jumba kubwa, halafu Cha kushangaza sioni tena nyumba nyingine, ni miti na nyasi tu na hilo jumba moja tu. Sasa sikiliza Benson, nisubiri hapo hapo nakuja sasa hivi, sawa? Sawa basi fanya haraka Stella. Mili akaigandua simu ile katika sikio lake na kisha kuikata. Aliganda akiwa anafikiria kitu. Kuna kitu alikingamua katika kichwa chake. Aliingiza mkono kwenye mfuko wa suruali yake, alichomoka na simu yake pia. Akazitafuta namba ambazo alikuwa anazijua mwenyewe na kisha akazipiga. Akaisogeza simu ile sikioni mwake. Mara baada ya muda kidogo simu ile ilipokelewa. Ni Afande Side, uko wapi? Sasa hivi au? Na huyo binti mwenye kesi ya mauaji naye anapelekwa gerezani? Maria ndio. Ya okay sawa. Kwa hivyo na yule mwenye kesi ya kumuunguza mwenzake aliyekamatwa na Afande Irene anapelekwa gerezani pia? Ndio huyo huyo mwenzani yeye. Ametoweka? Sio huyo binti atakuwa sio wa kawaida kabisa. Kwa hivyo amepoteaje sasa? Du, okay sawa. Sasa mimi nilikuwa na shida na namba ya yule kijana wetu aliyekuwa pale TCRA muda huu huu. Mimi naomba nitumie sasa hivi, usicheleweshe hata dakika moja hivi. Okay sawa sawa. Alizungumza vile Mili na simu yake na kisha alikata. Huyu binti atakuwa na nini huyu? Atakuwa ni jini au? Yaani katoweka tena? Ama kutokuwa na mtu nyuma yake ambaye anapanga mipango hii yote? Sidhani. Alikuwa anajawazia vile mara baada ya kuiteremsha simu ile sikioni mwake, mara ujumbe ukasikika kupitia simu yake. Alipofungua alikutana na ujumbe wa namba ya simu kutokea kwa Afande Side. Akarudisha ujumbe wa kumshukuru Afande Side kabla ya kuamua kuzipiga namba hizo ambazo alikuwa ametumiwa. Aliweka simu ile sikioni mwake akiwa anasikilizia tu simu hiyo mara baada ya kuipiga. Boni vipi? Afande Mili hapa. Ya, sasa sikiliza. Kuna namba fulani na kutumia hapa, nataka tusaidiane katika kunipatia location. Mbona unapenda sana pesa mtoto wewe? Pesa nitakutumia bwana, wewe nifanikishie kazi yangu. Na kutumia namba sasa hivi. Nizitaje? Haya, okay, ngoja nikutajia basi. Alianza kumtajia nambari hizo ambazo zilikuwa zimetoka kuingia katika simu ya Stella muda mfupi uliopita. Mara baada ya mipango yote kuwa sawa, alikata simu ile. Alibaki anasubiria tu majibu. Mara masikio yake alipokea sauti za viatu vikiwa vinalizwa sakafuni. Sekunde chache baadaye alimgundua mlizaji wa viatu vile mara baada ya kukutana na tabibu akiwa anaingia katika chumba hicho cha wodi. Habari ya afande? Yule tabibu alimwachia salamu Mili na huku alikuwa anasindikizwa na tabasamu tu. Salama tu, karibu. Mili naye alipokea salamu hiyo kwa tabasamu pia. Vipi, mgonjwa ameanza kuzungumza? Aliuliza vile daktari, na huku alikuwa anamuelekea Stella na kuanza kumkagua kagua hivi. Ya wapi daktari, yani kama alivyofika tu. Hata sijui ni shida nini, wakati vipimo vyote vinaonekana hana shida yoyote. Alizungumza vile taratibu na huku alikuwa anaendelea kumkagua kagua Stella kitandani pale. Mili hakujibu kitu, badala yake alijitoa mahali pale na kuanza kuzipiga hatua kuelekea nje, na huku alikuwa anachezea chezea simu yake. Ilikuwa ni mara baada ya ujumbe mfupi wa maandishi kuingia kwenye simu hiyo. Alifanikiwa kufika nje. Yupo katika kijiji cha Boga ndani ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Huo ndio ujumbe uliokuwa umeingia katika simu ile ukitokea kwa mtu ambaye alikuwa amempatia kazi ile ya kutafuta location ya namba ile ambayo Stella alikuwa amepigiwa, kwamba ilikuwa ni namba ya mtu aliyekuwa anapiga kutokea wapi, na sisi tunajua kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni Benson. Kwa hivyo Afande Mili alikuwa anahitaji kujua Benson yuko wapi, na kumbuka kwamba Benson anatafutwa na jeshi la polisi huyo. Sawa basi, nitahitaji ushirikiano wako kujua kila hatua yake moja. Nipo naelekea huko muda huu. Alijibu vile ujumbe huu Afande Mili, na huko tayari alikuwa ameshafika nje. Mara baada ya kujibu vile ujumbe huu, akaitafuta namba ya mkuu wake na kumpatia maelekezo ya wapi alipokuwa Benson. Mkuu wake huyo akampatia ruhusa ya kwenda kule kule kumkamata Benson. Bila kupoteza muda, Mili alitoka ndani ya hospitali hiyo na kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea nje kabisa kwenye kituo cha daladala. Alipofika nje, alichukua bodaboda na kuiamuru impeleke Kisarawe. Safari ya kumfuatilia Benson sasa ikaanza huko huko kijijini Kisarawe. Tukirudi sasa Manzese, tayari wageni saba kutokea katika kijiji cha Boga walikuwa wameshafika nyumbani kwa Bimshamu ambaye aliwapeleka kwa Bimpalange tayari kwa ajili ya maandalizi ya shughuli yake siku ambayo ilikuwa inafuata. Wageni hawa hawakuwa wengine bali walikuwa ni wanachama wa chama cha mambo ya hovyo na kustaajabisha ambacho hiki kilikuwa kinaongozwa na Kobe mwenyewe. Lengo la kufika mapema mahali hapo ilikuwa ni kuja kuchunguza uwanja wa shughuli pamoja na kuweka zindiko ili shughuli yao isipate misukosuko yoyote ile. Bimpalange kwa kuwa hakuwa mwanachama wa chama hicho, kwa Kwa hivyo hakuwa na budi kuwataarifu watu wa chama chake ambao walibariki swala hilo vizuri kabisa, ambao hawa waliliita kama ni ushirikiano mwema. Kwa hivyo aliahidi kumuunga mkono na kumpatia kampani kwa kila jambo mpaka kutimiza shughuli hiyo. Majirani ambao hawakuwa ni wanachama wa upande wowote ule walibaki tu kushangaa ni nini ambacho kilikuwa kinaandaliwa katika uwanja wa jirani yao Bi Mpalange, maana hakuna taarifa yoyote waliokuwa wamepewa kwamba kutakuwa na shughuli ama namna gani. Walibaki kwa wavumilivu tu wakisubiria labda mwenyewe atawataarifu tu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Waliendelea kuvuta subira na kwa kila mara walipokuwa wanapita karibu na uwanja wa nyumba ile ya jirani yao Bi Mpalange, walikuwa wanageuza shingo zao tu kutazama uwanjani pale kulipokaliwa na wageni wakipiga stori na kucheka, na kwa muda mwingine vigeregere vilikuwa vinasindikiza furaha yao. Wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, Bi Mpalange akamnyanyua Bi Mshamu kutokea kwenye kundi la watu hao na kisha kusogea naye pembeni. Walifika pembeni huko ambako kulikuwa na nyuma ya nyumba hiyo. Na shoga, vipi, ushapeleka hiyo kafara yako sasa? Mwanamkuu wetu si aliwachagua nyie kwamba ndio mtatua siku ya leo? Bi Mpalange alimtupia swali hilo Bi Mshamu mara baada ya kufika nyuma ya nyumba hiyo. Mie tena? Ni zamani kabisa nishapeleka kafara na tumeshafanikisha yangu pamoja na ya Kitoi. Ushapeleka saa ngapi shoga? Mara baada ya kutoka kule tu tulikutana nyumbani kwa mkuu saa 11 asubuhi, ambapo ndipo tukazifikisha kafara zetu. Basi alfajiri hiyo hiyo tukafanya yetu ndani ya pori. Kwa hivyo tuendelee kusikilizia tu huko kitakachotokea na kitu gani. Lakini kwa upande wetu tumeshamaliza kabisa. Kumbe ni hivyo eh? Aisee, nimewakubali Mwaigo. Mnanipatia hamasa ya kuingia mazima mazima katika kikundi chenu upesi upesi. Ni wewe tu. Karibu sana hata leo tu. Nakuja shoga we. Alizungumza vile Bi Mpalange na huku alikuwa anagonganisha mikono yao kisha mbenga ambako alikuwa anasindikiza na vicheko pia. Lakini mara ghafla Bi Mpalange aliondosha tabasamu usoni mwake. Bi Mshamu aligundua hilo naye akaliondosha tabasamu usoni mwake na huku alikuwa anauvaa uso uliokuwa na mshangao kabla ya kuamua kumtupia swali. Vipi tena, kuna tatizo? Kulikoni tena? Ndio lipo. Lipo? Tatizo gani? Akamsogelea na huku alikuwa anaweka midomo yake karibu na sikio la shoga yake, akaanza kumnong'oneza. Namwomba yule mjukuu wako wa hiari uliyeniahidi kunipatia. Nataka nimtumie katika kazi zangu. Alizungumza vile Bi Mpalange na kisha aligandua midomo yake na kumtazama mwenzake na huku alikuwa na tabasamu. Yupi tena huyo? Ah, mzee mwenzangu nakuwa kama mgeni bwana. Yule wa pale nyumbani kwako pale. Mama Moza? Huyo huyo. Ai. Yule nilikwambia kwamba ni wewe tu yule, unataka kumtumia lini? Hata kesho ukinipatia idhini yako tu, basi kazi inabaki kwa kwako tu shogangu. Wakajikuta wote wanagogeshana viganja vyao vya mikono na huku walikuwa wanawachia ucheko kama ule wa awali wa kishambenga hivi. Basi wakarejea kule kwa wenzao mara baada ya mazungumzo hayo. Katika upande mwingine kabisa wa mji huo, wakati mwenyekiti wa mtaa ule ambao Mwanalipi alikuwa anaishi akiwa ofisini mwake akiendeleza tu majukumu ya hapa na pale ofisini hapo, masikio yake alipokea sauti ya salamu akiwa anasalimiwa. Akaacha kuandika kwenye karatasi ambayo alikuwa ameinamisha uso wake na kuangaza kule alipokuwa amepokea salamu ile. Na bwana Zomboko, vipi bwana? Wa alaikum salam, karibu sana bwana. Asante sana. Alizungumza vile bwana Zomboko na huku alikuwa ananyosha mkono wake kumpatia mwenyekiti ambaye naye aliupokea mkono ule kwa bashasha kweli kweli. Waliachana. Mgeni huyo ofisini kwa mwenyekiti aliyetambulika kwa jina la Zomboko alivuta kiti na kisha kuketi mara baada ya salamu hiyo. Naam, karibu sana bwana. Asante sana mwenyekiti. Naona muda mrefu sana tujaonana bwana we. Ni vile pilika pilika tu nyingi mno kiasi cha kutoonana mzee wangu. Ama kweli, lakini tuko salama eh? Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo jambo la msingi hilo. Zomboko akazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kujiweka sawa na kuzungumza. Bwana mwenyekiti, mimi nimekuja hapa kwa swala moja. Nimefuata barua yako, kuna kijana wangu pale kituoni. Unajua hao vijana wetu bwana wa siku hizi akili zao mbovu kweli kweli yani. Akatulia kidogo mara baada ya kuzungumza hivyo. Kuna kitu gani tena bwana Zomboko? Kijana wangu yule bwana Mohamed, sijui unamkumbuka yule? Yule mweusi mfupi mfupi hivi? Ndiyo yule yule bwana. Anajishughulisha na mambo ya gereji yule. Nishakumbuka. Kafanyaje sasa? Si amekamatwa bwana kituoni kwa kosa la wizi wa kifaa cha mtu kwenye gari? Ala akbar. Sasa hapa nimekuja kuchukua barua ya utambulisho nikamtolee dhamana. Aisee, mbona hao vijana wetu wanatuweka katika mitihani namna hii? Alizungumza vile mwenyekiti na huku alikuwa anahangaika kutafuta karatasi za utambulisho. Alifanikiwa kuipata na kisha kuanza kuandika.
Wakati mwenyekiti akiwa anaandika, Bwana Zomboko yeye alikuwa anaendelea kuzungumza tu. Na alafu pia mwenyekiti, unakumbuka ile kesi ya wale mabinti wa kumuunguza kwa moto kijana aliyesemekana kwamba ni kibaka yule? Nakumbuka. Alizungumza vile mwenyekiti na huku alikuwa anaacha kuandika na kuyatumbua macho kwa Bwana Zomboko tu. Na si unakumbuka badala ya kupelekwa kituoni yule binti mtendaji wa tukio yeye alikuja kuchukuliwa rafiki yake ambaye sio mtendaji wa tukio? Ndio, si Mwazani yule. Swadakta, sasa nimekutana na kituko eti huyo Mwazani amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sema wallahi, wallahi wa bilahi. Hawa watoto siku hizi bwana, inamaanisha kapotea kimazingira ama? Ndio hivyo mwenyekiti. Da. Hatari kweli kweli, si nasikia pia wanasemaga yule bibi yake mwanga mwanga hivi. Sasa je? Aise, alizungumza vile mwenyekiti na huku alikuwa anainamisha uso wake kwenye ile karatasi na kuendelea kuandika tu. Na unafahamu kwamba yule mtu mwenyewe ameshafariki? Mwenyekiti aliacha kuandika na kumtazama tena Zomboko kabla ya kumwachia swali. Mtu gani tena huyo ambaye unazungumzia? Yule aliyeongozwa na moto ule? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sina habari kabisa bwana Zomboko, ndo kwanza unanipasha wewe sasa hivi. Ni lini hiyo? Ni jana usiku nasikia. Allah akbar. Da. Aliendelea tu kusikitika na huko mwishowe akaamua kuendelea tu na kuandika. Bwana Zomboko aliendelea kuzungumza mazungumzo hapa na pale hadi karatasi yake ilipokamilika, akapewa na kisha kuondoka zake tu. Upande wa Benson sasa kule polini, Benson alikuwa anaendelea tu kusubiria pale pale, lakini alivyokerwa na mwanga wa jua akaamua azipige hatua kuelekea mbele zaidi. Yule mwanaume pale alipokuwa amejificha akarudi barabarani na kuendelea kumfuatilia Benson kama kawaida. Alipoona Benson akizidi kutokomea, alichukua simu yake na kisha kumtafuta tena yule ambaye alikuwa amemtafuta hapo awali. Mjumbe, vipi, uko wapi? Alizungumza vile huyo mwanaume mara baada ya simu ile kupokelewa. Nimeshawaona tayari, niko mbele yenu hapa. Si ndio huyo kijana wa mbele yako huyo? Huyo huyo mjumbe. Simu ilikata mara baada ya kuzungumza hivyo. Jamaa alipoangaza macho yake mbele ya Benson, macho yake alifanikiwa kumuona aliyekuwa akizungumza naye kupitia simu ile. Aliacha tabasamu na huku alikuwa anarejesha simu yake mfukoni. Benson alipoona mbele yake kulikuwa na mtu, ndipo alipoongeza mwendo zaidi ili kumwahi, akamuuliza kuhusu njia. Yule ambaye alikuwa nyuma yake naye aliongeza mwendo kumwahi. Benson yule mtu ambaye alikuwa anamwahi mbele akamshtukia akiwa anamvaa. Alikuwa ni Kobe. Katika harakati za kujitetea, Benson akastukia kitu kizito kinatua kichwani mwake kutoka upande wa nyuma yake. Ndipo Kobe alipomwachia sasa. Benson alianza kupepesuka, lakini akajikaza sana kiume na kusimama imara, na huku alikuwa anaugulia maumivu ya kitu kile ambacho kilikuwa kimetua kichwani mwake. Huku akiwa anaendelea kuugulia maumivu hayo kichwani mwake, alipowekea mkono wake akapata wasiwasi wa kugeuka nyuma. Ndipo alipokutana na mwanaume ambaye alikuwa ameshika shoka mkononi mwake. Mwanaume huyo alipoukutanisha uso wake na uso wa Benson, aliatua macho yake pima akiujenga mshangao mkubwa katika uso wake. Wakati mwanaume huyo akiwa anaendelea tu kudua kumtazama Benson, upande wa Benson yeye tayari ukungu ulikuwa umeshaingia katika macho yake. Haikukatiza hata sekundi, akajikuta akiwa anaporomoka kuelekea chini, akadondoka ardhini kama gunia la mahindi na kupoteza fahamu pale pale. Jamaa alibaki amedua tu akiwa anamtazama Benson pale chini, wakati Kobe naye pia alikuwa amedua tu anamshangaa yeye ni kwa nini adua kiasi hicho wakati yeye mwenyewe ndiye aliyefyatua shoka lililomporomosha mshuki wa wao wa uchawi. Bado Kobe alikuwa na maswali mengi sana katika kichwa chake. Upande wa pili, mwanadada Mili alifanikiwa kufikishwa Kisarawe mjini na kushuka ndani ya bodaboda hiyo ambayo alikuwa anatoka nayo Dar es Salaam. Vipi hapa ndo Boga? Aliuliza vile Mili akiwa tayari ameshaisimamisha miguu yake ardhini. Hapana, nilikwambia kwamba huko sipajui, labda uchukue bodaboda nyingine hapa. O sawa, ndo kiasi gani tena? Nipatie 15,000 tu dada. Mili akazama mfukoni na kisha kuchomoka ni kiasi hicho cha pesa. Alichagua na kisha kumpatia dereva huyu wa bodaboda kiasi hicho ambacho alikuwa amekitaja. Basi poa, fresh. Aliwasha bodaboda na kisha kugeuza na kuisha zake. Mili kutokea pale pale aliposimama, alichomoa simu yake mfukoni mwake na kuanza kutafuta tafuta namba ndani ya simu hiyo. Dakika chache baadaye akaisogeza karibu na sikio lake la kushoto. Ikaanza kuita katika sikio lake ile na sekunde chache baadaye ikapokelewa. Nimeshafika hapa Kisarawe mjini. Hebu naomba niangalizie hiyo namba sasa hivi mmiliki wake atakuwa wapi? Akaiondosha simu yake sikioni mwake mara baada ya kutamka maneno hayo. Aliikata simu ile na kisha kuendelea kusubiria tu. Aliendelea kusimama hapo na huku alikuwa anapepesa macho yake huko na kuelekea soma mandhari ya kupendeza mji huo mkongwe. Mara akasikia mtetemesho kiganjani mwake kutokea kwenye simu yake ambayo alikuwa ameshikilia.
Akainyanyua simu ile na kisha kuisogeza karibu na macho yake. Ulikuwa na ujumbe mfupi wa maandishi unaingia kwenye simu yake. Akafungua haraka na kisha kusoma. Bado yuko Boga, mita 1000 kutoka pale ambapo alikuwepo awali. Akaandika ujumbe kujibu ujumbe ule. Asante, aliandika vile Mili na kisha alituma SMS ile. Akairejesha simu ile mfukoni mwake na kuanza kuzipiga hatua kuivuka barabara kuelekea ng'ambo ambako huko kulikuwa kumeegeshwa bodaboda za kutosha tu. Akazifikia bodaboda hizo na kisha kusimama pembeni ya bodaboda moja ambayo hii dereva wake alikuwa ni mtu mzima kidogo. Shikamoo mzee, alisalimia vile Mili mara baada ya kumfikia bodaboda huyo. Marahaba, karibu. Asante. Naenda kijiji kinaitwa Boga, sijui unakifahamu? Nakifahamu, panda twende, alizungumza vile mzee, na huko alikuwa anajiandaa kuwasha bodaboda ile. Alifanikiwa kuiwasha, akampatia Mili kofia ngumu ya kichwani. Mili akaipokea na kisha kuivaa. Alipanda nyuma na safari ya kuelekea Boga ikaanza. Ilikuwa ni safari iliyotawaliwa na ukimya wa maongezi, na huku peke yake kelele za upepo ndizo zilizokuwa zikiyapiga masikio ya wawili hao wote. Wa kwanza kukata ukimya huo alikuwa ni Mili. Ilikuwa ni mara baada ya kuwa na wakitembea muda mrefu bila kufika. Bado ni mbali sana mzee, bado ni mbali sana kufika. Yule dereva aligeuza kichwa chake pembeni ili kuyakata mawimbi ya upepo ambayo alikuwa anamzuia kusikia vizuri. Unasema? Aliuliza vile yule mzee. Bado ni mbali sana kufika? Mili akarudia tena swali hilo hilo la awali. Bado kama umbali wa huko tulikotoka, yani tupo kati kwa kati. Du! Mili alitoa neno hilo pekee kichwani mwake kabla ya kuinamisha uso wake upande wa mfuko wa kulia wa suruali yake. Akaingiza mkono mfukoni mwake na alipotoa alikuwa na simu yake katika mkono huo. Akaunyanyua mkono ule na kuanza kuichezea chezea kuandika ujumbe katika simu hiyo. Ni ujumbe ambao alikuwa anamwandikia kijana wake ambaye huyu alikuwa anaenda kwa jina la Boni ambaye yuko pale TCRA kitengo cha siri cha jeshi la polisi. Naomba nisaidie kunisoma nilipo na kisha uniambie kuna muda gani mpaka kufika alipo huyo ambaye nimekutumia nambari yake. Akarusha ujumbe ule mara baada ya kuandika. Alikuwa anasikilizia jibu wakati bodaboda hiyo alikuwa anazidi kukanyaga vumbi la barabara kuelekea huko ambako alikuwepo Benson. Wakati wakiwa wameshasogea sogea kidogo kwa mbali, Mili aliusikia ujumbe ukiingia katika simu yake. Aliwahi kuinyanyua simu ile na kisha kufungua ujumbe ule. Alifungua na kisha kusoma. Ni kilomita 1 tu kutoka hapo ulipo. Aliusoma ujumbe ule ambao walikuwa wamekutana nao. Aliachia tabasamu na kisha akairejesha simu ile mfukoni mwake tena. Mzee, aliita vile na huku alikuwa anamgusa begani dereva bodaboda yule. Naam, bodaboda aliitikia na huku alikuwa anageuza uso wake pembeni. Bado kilomita 1 tufike, si ndio? Hapana, ni hapo tu mbele wala sio mbali. Mili aliukunja uso, lakini hakuchukua muda mrefu. Akaukunjua huku akiwa anausindikiza na neno okay. Safari iliendelea. Mara baada ya mwendo mfupi kutokea pale, bodaboda ilichepuka pembeni kabla ya kusimamishwa kabisa. Ndio hapa? Ndio mama. Hapa ndio Boga Center penyewe, labda muulize mwenyeji wako ni Boga gani. Mili aliganda kidogo kwenye bodaboda hiyo akiwa anatazama mazingira ya eneo hilo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9. Kumbuka kwamba Afande Mili anamfuata Benson kule polini. Benson kashachukuliwa na Kobe, na kumbuka kwamba Kobe ndiyo ni mmoja kati ya wakubwa wa uchawi ambaye walimuweka Benson kule kule porini. Tukutane katika sehemu ijayo.